Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma awridna hawdahu wala taftinna ba'da. Isqina biyadika ash-sharifata sharbatan la nadma'u ba'daha abada. Allahumma ya nuru tanawwarat bin nur wa nuri fi an-nuri nurika ya nur. Allahumma akhrijna min ash-shakawati ila as-sa'adati wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izzi wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-janna wa min anwa'i ash-shururi kulliha ila anwa'i al-khayrati kulliha. La ilaha illa Allah ufni biha umri. La ilaha illa Allah akhlu biha wa'di. La ilaha illa Allah adkhulu biha qabri. La ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashhadu bi annahu la ilaha illa hu, la sharika lahu, la wazira lahu, la mathila lahu, la shabiha lahu, la mu'ina lahu, la nidda lahu. Huwa al-awwal wal-akhir wal-zahir wal-batin, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa huwa alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura, ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم وكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل رسوله شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة وتركنا في محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، أو كما قال الله. Na hatukukupeleka ewe Muhammad ila wewe ukifika huko tulipokupeleka uwe ni rahma kwa viumbe wote walio katika ulimwengu huu. Basi na mimi nitapenda leo biidhnillahi taala nitaje nubdha ya sira ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi katika maisha yake. Tutatoka kidogo katika bahari Ya qisas al-anbiya, na leo habari yetu itakuwa ni habari ya kumzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nahnu alana fi shahri Rabi'il Awwal, sasa hivi tuko ndani ya mfunguo sita. Ittafaqa alulama anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wulida fihi, wamekubaliana wanachuoni ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezaliwa ndani yake. Wattafaqu aidan anna Rasulullah mata fihi, na pia wamekubaliana kuwa hata mtume pia mwezi huu ndipo alipokufa. Ala kulli hal, hizi ni katika ittifaqul ulama, katika yale ambayo wamekubaliana na wameyapokea. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wulida yaumul ithnain, yeye amezaliwa katika siku ya Jumatatu, thani ashara Rabiul Awwal, ilikuwa ni tarehe 12 Rabiul Awwal amul fil, na uliitwa mwaka wa ndovu, mwaka aliozaliwa yeye. Lianna malika al-Habash, kwa sababu yuko mfalme kutoka Habash, arsala ama wiladatihi, alipeleka mwaka kuzaliwa kwake, jaishan ila Makka, jeshi kubwa lielekeza ke Makka. Malengo nini? Lihadami al-Kaaba, wapate kulivunja al-Kaaba. Lakini Allah jalla fi ula, kwa izza yake na baraka zake na khairi zake, fa ahlaka Allahu jaishan, Mwenyezi Mungu akaliangamiza lile jeshi, liikrami liwiladati nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kutukuza uzao wake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isiwe mwaka ambao kumetokea fujo, isiwe wakati ambao kumetokea mambo yasiyofahamika, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipeleka jeshi ambalo litasambaratisha wale ambao wameweka zama au wameweka asma mbovu kwa malengo ya kumhasirisha anayetaka kuzaliwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mama yangu mzazi, hina humilat bi, wakati mimi niko katika tumbo lake, annaha ra'at, hakika yake ameona, nurun adaa laha qusura Sham, anasema kuna miale mikali inatoka kwenye makasri ya Sham, basi inakuja kwake yeye Bibi Amina radhiallahu, au Bibi Amina, Allah amweke katika nafasi yake mama huyu. Hivyo wakati anayeona yale ilikuwa ni ajabu kwa Bibi Amina. Anasema kuna nini? Mbona hali yangu hii? Yupo ndani ya chumba, lakini anaona mambo ya ajabu kabisa. Kipindi kile mtume yuko katika tumbo la mama yake. Anasema bali ajabu kubwa zaidi akilala mama yangu mzazi. Anasema ra'at fil manam, aliona katika usingizi wake, annaha atat ilaiha atin, amemjia mjaji, wa yaqul, na alafu anamwambia mjaji yule aliyemjia, ya Amina, ewe Bibi Amina, laqad humilti bisayyidi hadhihi al-umma, hakika umembeba bwana wa umma huu. Fa idha wada'tihi, ukijifungua, faquli lahu, muombee haya maneno au muombee dua hii, uidhuhu bilwahid min kulli sharri hasid wa min kulli barri ahid yadhudu anni zaid fa innahu inda alhamid majid hatta arahu qad ata almashahid. Mkinge kwa mmoja, mkinge na mabalaa ya kilimwengu, hasadi, viongozi waovu, mabara na jumla ya mambo yaliyo katika ulimwengu huo. Kwa hakika yeye mbele ya mwenye kuhimidiwa ni mtu mtukufu. Hayo atayafanya na hayo atakuwa nayo chini ya kinga mpaka siku atakapoona wamemjia mashuhuda wengi wakikubali na kupokea Uislamu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam Akazaliwa katika ulimwengu huu ambapo amezaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katika alfajiri ya siku ya Jumatatu. Anasema inna yahudiyan qad tajara, wasema qad tajara bi Makkah, kuna Myahudi alikuwa anafanya biashara zake pale Makka. Myahudi, na tukisikia Mayahudi ni wana wa Bani Israil huko, Mayahudi na Manasara. Hawa mabwana wanajua historia za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanajua kuhusu ujaji wake na wanatambua uzao wake mtume huyu, kwa sababu ma kana nabiyan bainahum illa wa huwa yuhadithuhum an akhbari nabiyina Muhammad, hapakupita mtume yoyote katika zama zao isipokuwa alikuwa anawasimulia habari za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akipita Suleiman anawaambia habari za mtume wetu Muhammad, akipita Zakaria anawaambia habari za mtume wetu Muhammad, akipita Yahya anawaambia habari za mtume wetu Muhammad, akipita Isa anawaambia habari za mtume wetu Muhammad. Bali Nabii Isa mpaka maneno yake yamekuwa yamesajiliwa, yamenakiliwa katika Qur'anul Karim, Suratu Saf. Allah anasema vipi? Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan, inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin. Nabii Isa aliwaambia watu wake, inni rasulullahi ilaykum musaddiqan, mimi ni mtume kweli msema kweli, yani mimi ni mtume kwenu msema kweli, musaddiqan lima baina yadayya, yale ambayo nimebainishiwa nayo mimi, wa mubashiran, na mimi ni mwenye kubashiriwa, birasulin, kwamba atakuja mtume, yati, au huyo mtume atakayekuja, min ba'di, baada yangu mimi, ismuhu Ahmad, anaitwa Ahmad. Wale wote walikuwa hawataki kukubali, haiwezekani. Utajuaje habari za mtume ajaye wakati wewe mwenyewe hujaondoka? Utajuaje habari za wanaokuja kuishi baada yako wewe Isa? Utajuaje? Lakini ona Allah anasema vipi? Falamma jaahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin, alipowajilia kweli mtume wakasema, huu ni uchawi wa Isa, ni uchawi wake Isa umefanya kazi leo, amekuja yule mtume. Sasa Mayahudi wana habari hizi kwenye vitabu vyao, Taurati, Zaburi, Injili, hata na suhufi za Ibrahim, zote walisoma ndani yake yale ambayo anasimuliwa kwayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tena ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan lilmu'minin. Haikuwa hadithi ya kutunga wala zilizobuniwa, sio kwamba ni hadith turathia au wasailu turathia, la, innama kanat qissatu haqq, ilikuwa ni kisa cha kweli. Lidhalika ata ilayhim nabiyun, na ndio maana aliwajia mtume wa Allah jalla jalaluhu. Kuna gari nyingi nyingi nje zinapita zilizofanana, kwa hiyo naona zinachukua sauti yetu, tukadirie zimemaliza. Kwa hiyo Myahudi huyu sisi hatulijui, labda kama kazaliwa sisi hatuna habari ya hilo. Akawaambia, in kana idha akhtaakum fala bas, Qad wulida fi hadhihi al-layla nabiyyu hadhihi al-ummati akhira. Anasema usiku huu wa leo kazaliwa mtume wa mwisho katika ulimwengu huu au katika ummati huu. Lazima atakuwa kazaliwa usiku huu. Wale mabwana wakasema hebu tusubiri tukasikiliza habari hizo nyumbani mwetu. Kazaliwa mtume kawaida tu kama wanavyozaliwa watoto wengine, sio kwamba kazaliwa labda kuna jambo lolote kubwa. Hapana, kama wanavyozaliwa watoto wengine. Basi alitoka au walitoka Makuraishi na kuingia katika majumba yao. Anasema fasaala kullu insanin min manazilihi, wakauliza waliokuwa katika majumba yao, wakapewa habari, kweli katika nyumba ya Bibi Amina amezaliwa mwana anaitwa Muhammad. Wakakutana. Walipokutana, anasema faltaqa alqaum, walikutana wanaajabika, ya jamaa, hal sami'tum ma yaqulu alyahud, mmekisikia kile alichokisema Myahudi? Wa hal balaghakum ma fi buyutikum, na kile kilicho majumbani mwenu mmekisikia? Wakasema kweli, tumuiteni Myahudi. Myahudi yule akaitwa, akaambiwa, wallahi qad wulida fi baiti Abdillah ibn Abdi Muttalib ghulaman, kweli katika nyumba ya Abdullah ibn Abdi Muttalib kazaliwa mtoto. Myahudi akawaambia, lan tusaddiqunani hatta narahu, nyinyi hamjaniamini bado, twendeni tukamuone. Wakatoka Makuraishi wale pamoja na Myahudi wakaelekea zao katika nyumba ambapo mtume ndani yake kazaliwa. Wakati anakwenda anawaambia, inna hadha tifl, huyu mtoto la yardau lailatayn, hanyonyi usiku mara mbili. Lianna ifritan min aljinni adkhal asbi'ihi fi famihi famana'ahu ar-rida'a, kwa sababu ifriti katika majini, wale majini waovu huja usiku wa pili baada usiku wa kwanza. Akija atachukua kidole chake anakiingiza katika kinywa cha huyu mtoto, huyu mtoto anakuwa hanyonyi tena. Kwa hiyo kama kanyonya usiku wa jana, leo hanyonyi, kesho atanyonya, lakini usiku mwingine hatonyonya. Hii ndio sifa ya huyu mtoto. Na tena basi, wa fi katifaihi alamatun shi'aratun mutawatiratun kaannahunna urifa furs, mgongoni mwake kuna alama inayothibitisha utume wake, mkifika iangalieni. Makuraishi wakafika mpaka katika nyumba ya Bibi Amina. Ya Amina tukhruji ilaina binaki, wakifika wanampigia mayowe tu Bibi Amina, ewe Amina, mtoe mtoto wako. Fa akhrajathu, Bibi Amina akatoka na mtoto wake akasema huyu hapa. Wale mabwana walipomchukua mtoto yule, fakashafu an dhahrihi, wakamgeuza kule mgongoni, faraau tilka shamata, ile alama walioambiwa ile ipo. Faraau tilka shamata, ile alama ya kwamba anayo alama inayothibitisha utume wake wameikuta. Fasafaqu jami'an, wote wakaporomoka poromoka pale, huku wakimstaajabia yule Myahudi. Myahudi akawaambia, we hako vipi nyinyi? Farihtum biha, kuweni na furaha sasa hivi. Laqad dhahabat an-nubuwa min bani Israil, sasa hivi utume wote ushaondoka Bani Israil, kwa sababu mitume wote walikuwa wameteremshwa Bani Israil. Baada ya Nabii Ibrahim, mtume aliyefuata ni Ismail. Baada ya Ismail yuko kaka yake Ishaq. Huyu Ishaqa ndiyo abu ambau Bani Israil, ndiyo baba wa mitume wa wana Bani Israil, kwa sababu Ishaqa kamza Yaqub, Yaqub ndio Israil mwenyewe. Ukisikia Yaqub, man huwa Israil? Huwa Yaqub. Huyu ndio ambaye kazaa hawa watoto wote mpaka Nabii Isa, ndio maana wakaitwa Bani Israil, watoto wa Yaqub. Kwa hiyo Nabii Yaqub mtoto wa Nabii Ishaqa, huyu kaleta mtoto Yusuf. Yusuf ndani ya kizazi chake au ndani ya kizazi chao kulikuwa kuna kaka, utasikia anaitwa Haji, anaitwa Lawi. Lawi huyu kazaa watoto wengine ambao ndani ya kizazi cha Lawi kuna mtoto anaitwa Musa. Nabii Musa naye anapata kizazi chake, bali ndani ya kizazi hicho kunatokea watoto, kunamtokea mtume. Yani ala kulli hali inakwenda Suleimani, kuna nabii Daudi, Suleimani, Kuna mitume Dhulkifli, kuna mitume Ilyas, Alyasa, mitume hao wote hao waliofuata sasa hapa ni Israelia, isipokuwa mtume mmoja tu ndo sio katika mitume wa Kiyahudi au mitume wa Kibani Israili. Mtume mmoja tu katika huu msururu mzima ambaye alikuwa akijulikana kwa jina la Shuaib. Shuaib alikuwa ni Mwarabu, hakuwa ni mtume wa Kibani Israili peke yake ambaye alipita katika zama hizo. Kwa hiyo ukija ukiangalia baada ya Nabii Ismail katika mitume wa Kiarabu, baada ya Nabii Ismail ni huyu Shuaib, baada ya Shuaib ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapana mtume hapa katikati, hapana mtume mwingine yoyote katika ukoo huu wa Waarabu. Sasa ndio anawaambia farihtum biha, kuweni na furaha, laqad dhahabat an-nubuwa al-ana min bani Israil ila arabi, utume umeondoka Bani Israil, sasa hivi umekwenda kwa Waarabu. Wallahi, akawaapia Myahudi yule, wallahi la yastuna sutwata khabarihi min mashriqi al-ardi wa maghribiha, na kuwapieni habari za huyu kijana zitaenea duniani mashariki na magharibi, habari zake zitaenea. Anazungumza, ana confidence na ana uhakika kwamba amepata evidence ya yale anayosema kutoka katika vitabu vyao vilivyotangulia, kina Taurati, Zaburi, Injili na suhufi za Ibrahim, huku wana taarifa nazo. Haya yote ambayo hapa wameyakuta au Myahudi ameyakuta kutoka kwa huyu mtume, akasema lazima huyu ndo atake kuja kuwa mtume. Hivyo sasa Makuraishi walikuwa wanatambua Muhammad ni mtume, lakini walidharau au walikuwa hawakulitilia maanani lile suala, bal zaamu, waliazimia au waliweka katika fikra zao annahu ghulamun rashid, kwamba huyu kijana ni kijana mzuri, lazima wametoa akilini mwao kwamba atakuwa ni mtume, bali wameweka kwamba huyu kijana ni mzuri, kijana ambaye marjuan, anatarajiwa, kwamba kila mtu katika wale wa Makuraishi walikuwa wanajua kwamba huenda kwa kijana huyu kukaja kuwa kuna mambo ya ajabu hapo mbeleni, lakini hawakufikiria kwamba labda utakuwa ni utume, kwa sababu wakati uko mdogo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu yake Abdul Muttalib alimchukua na kwenda naye mpaka ndani ya Al-Kaaba. Alipofika ndani ya Al-Kaaba kamuinua ndani ya Al-Kaaba kamuinua, alafu akanasema alhamdulillahi alladhi a'tani hadha al-ghulam dhil ardan qad sada minhu fityat al-ghilman u'idhuhu bilwahid dhil anam Allahu rabbu ashrafi warrahman sammuhu Muhammadan dhil ayman. Kamwombea dua nyingi sana pale. Mwisho wa maneno akasema hatta atahu shahid albayan. Anamwombea yote yale mtoto wake huyu kijana ambaye ni Muhammad. Mwisho akaja akamaliza haya maneno, sammuhu wa yutla fil Qur'an, anasema aitwe na asomwe katika Qur'an. Babu yake Mtume Abdul Muttalib. Na ndio maana ukisoma historia utakuja kukuta haya maneno wanachuoni ya kwamba inna Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yastarihu ruha jaddu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi qabrihi kulla yawmul ithnain. Mwenyezi Mungu anaipa tulizo, anaipoza, anaipunguzia adhabu roho ya babake, ya babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kila siku ya Jumatatu. Haya maneno utakuja kuyasikia kwa wanachuoni, wanasema Mwenyezi Mungu anaipumzisha na anaiweka amani roho ya huyu babu yake Mtume kila siku ya Jumatatu. Kama haya ni yamepokewa yakawa yamehakikishwa au yamepokewa katika wanachuoni tu katika ndimi zao, kwa sababu wanachuoni na wao pia wanayo makosa, lakini istinbat zao zinaheshimiwa. Basi babu alipomwambia Mtume dua, akatoka na kwa malengo ya kwenda kumfanyia tohara, akamwita Abbas, babu yake Mtume akamwita Abbas. Abbas ni mtoto wake, huyu ni ammi wa Mtume Abbas. Akaambia Abbas, tunataka twende tukamfanyie Muhammadi Tukamfanyie tohara. Kwa hiyo muandalie mazingira ya kwenda kumfanyia tohara. Anakwenda Abbasi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamkuta makhtunan masrura, Mtume kashafanyiwa tohara. Mtume kile unasema ule mrija unaokaa hapa baina ya kitovu ule ushakatwa tayari. Akawa anashangaa. Ndio maana Mtume anasema wulitu makhtunan masrura walam ara sawati ahad. Katika hadithi Mtume anasema mimi nimezaliwa nikiwa tayari nishatohariwa, nikiwa tayari nishakatwa ule mrija unaoota katika kitovu, na sikuona ubaya wowote wa kitendo hichi. Sasa bwana Abdul Muttalib anaingia, anakwenda kumtizama huyo Muhammad, anamkuta Abbas yani yuko fazian, amefadhaika mno. Akamwambia maladhi tafzauka, kipi kimekufadhaisha? Anasema laqad wajadtu Muhammada makhtunan masrura, Muhammad nimempata kashafanyiwa tohara, na nimeuliza humo ndani hakuna alimfanyia. Wao wenyewe wameajabika watu wa nyumba. Msikilize Abdul Muttalib alichokisema, wallahi la yakunanna libni hadha lahu sha'nu min ba'd. Allahu akbar. Huyu kijana lazima kutakuwa kuna mambo yatakuja. La yakunanna libni hadha lahu sha'ni min ba'd, huyu kijana kuna mambo ambayo yatamjia hapo baadaye. Na kweli kana nabii alikuja kuwa mtume, basi akaona hakuna haja tena ya kulitangaza lile, akawaambia wale walifiche wasiliseme. Wakamchukua au Abdul Muttalib wakamchukua, thumma ata ma'ahu ila niswa, akatoka naye mpaka kaenda kwa wanawake ambao wanamtengenezea mtume au watamtengenezea mtume burma poti. Kwa hiyo akamchukua na kumpeleka mpaka kwa hawa wanawake. Wale wanawake alipofika Abdul Muttalib wakamchukua mtoto. Kwa hiyo mtume atalala katika nyumba ya wale wanawake mpaka siku ya pili, kwa sababu linatakiwa kutengenezwa poti mithili ya saizi yake. Kwa hiyo lazima atakaa pale pale au alale pale pale kwa usiku ule. Kwa hiyo mtume akabakizwa pale, Abdul Muttalib karudi, likachongwa poti kwa saizi yake yeye mtume, na akalazwa ndani yake, wanawake wakamwacha. Anasema falamma asbahna, walipopambaukiwa wale wanawake, walipopambaukiwa wanawake wale, walilifuata lile burma. Fawajadna qad infalaqat firqatayn, wakalipata lile burma poti limepasuka vipande viwili, na mtume hayupo tena ndani ya poti, yuko katikati baina ya vipande viwili. Wamemkuta kakaa chini kabisa, pande moja lipo kulia, nyingine limepasuka lile pande. Alafu anasema fawajadna min baini yadayhi qad hamala al-turab au qad wada'a at-turab. Anasema tumempata mkononi mwake amekamata mchanga, yani mtume kaukamata mchanga mdogo, bado tunazungumza hali yake stage ya hata umri wa mwaka mmoja hajakamilisha. Kwa hiyo wanamkuta mkononi amekamata mchanga. Subhanallah, kama vile mtume anatuambia minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Huku kwenye mchanga umeumbwa, huku mtarudi, huku mtatolewa. Kama vile anataka kutuambia kwamba antum, hakika ya nyinyi, khalaqakumullahu biturab, Mwenyezi Mungu kakuumbeni kwa mchanga. Kama vile mtume anatuambia la fadla liajamiyin wala liarabiyin kullukum adam wa adam min turab, hakuna ubora wowote, nyote nyinyi mmetokamana na mchanga tu. Anasema mwenye kusimulia hadithi hii, akaja Abdul Muttalib kuja kumchukua mtoto wake, akawapata wale wanawake wamekaa wanamshangaa sana mtume, akawaambia vipi, lam tabna liajlihi burma, hamkutengeneza kwa ajili yake poti? Wakasema wajadna qad infalaqat firqataini, tumelipata limepasuka, wallahi tumeajabishwa na huyu kijana mambo yake. Anaambia mmelipata limepasuka? Naam. Akawaambia uktumna, lificheni hili jambo. Uktubna ma wajadna lahu, lificheni lile mliloliona kwa huyu kijana. La yakunanna libni hadha lahu sha'n, huyu mtoto atakuja kuwa na mambo baadaye, naombeni hili liacheni, msimhadithie mtu.
Wale wanawake wakasema sawa. Abdul Muttalib akamchukua mtoto wake akarudi naye nyumbani akiwa amefadhaika naye, hajui nini cha kukifanya kwa yule mtoto. Lakini zile ada za watoto pale Makka zilikuwa zinatekelezwa, hata kama Mtume na yeye alikuwa na mambo yake, lakini bado ada zinatekelezwa. Ada moja miongoni mwa ada za watoto wanapozaliwa Makka ilikuwa lazima wakalelewe shamba kule, liuallimu nnasa au liuallimu rijal mantiq, waende kusoma lugha ya Kiarabu fasaha ilikuwa inapatikana shamba, kwa lazima waende. Na mpaka leo ukitaka kuzungumza Kiswahili vizuri basi sharti utembelee katika sehemu za Rif, uende mashamba, ukutane na watu wa kusini wanazungumzaje, watu wa kaskazini wanazungumzaje, Unguja mjini ipo vipi. Ingawa lugha ya Unguja mjini ndio lugha sanifu inavyosemwa, lakini bado mtu ili apate lafudhi nzuri aende akawakague watu waliokuwa wanaishi mashamba, atakutana na maneno mbalimbali yale ataongeza katika lugha yake, basi atakuwa ni mfasaha mzuri wa kuzungumza, kwa sababu anajua lugha za watu. Na Mtume anasema allimu rijal alsinatihim, someni ndimi za watu, someni sana lugha za watu, zisomeni kwa sababu mnaweza mkaepukana na shari zao. Sasa Mtume alitakiwa kupelekwa huko shamba, wakati ilikuwa ni Bani Saad ibn Bakr, ndio ilikuwa shamba kwa Makka, wapelekwe watoto wanaenda kusoma lugha na wanakuwa kule mpaka wanafika miaka 5, miaka 6, miaka 2, wakati mwingine ndio wanarejeshwa kwa jamaa zao. Sasa na Mtume aliyekuwa sokoni ili apelekwe kwa Bani Saad ibn Bakr. Watukufu Islamu, wakati Mtume yuko zake sokoni anataka kupelekwa Bani Saad ibn Bakr, walikuja watu kutoka huko shamba Makka. Kulikuwa kuna mama mmoja anaitwa Halimatu Saadia, yuko na mume wake anaitwa Harith ibn Saad au Saad ibn Harith, ala kulli hal katajwa hivyo. Hawa wawili wametoka mapema sana, wanakimbia zao Makka, makusudi wakifika Makka wawapate wale watoto ambao wanatoka kwenye royal family, watoto wenye kutoka kwenye familia zilizoheshimika, familia za watu wenye vyao. Unajua, ukimmiliki au ukimlea mtoto anatoka kwenye familia hizi zilizokuwa familia zina kipato kikubwa, basi na wewe pato lako linakuwa kubwa, unalipwa kingi. Lakini ukilea mwana ambaye familia yake ni ya kawaida, basi hata kipato chake inakuwa kidogo, unajikuta kama umepata hasara. Sasa huyu mwanamke Halimatu Saadia na mumewe Saad ibn Harith wametoka mapema zao katika ardhi ya Bani Saad ibn Bakr, wanawahi Makka kuwawahi watoto au kumwahi mtoto anayetoka kwenye familia iliyoheshimika katika ardhi ya Makka na familia ambayo aghnia. Lakini anasema wa kana lahuma himaran taqa, walikuwa na punda mchovu, punda mbovu kabisa. Kwa yule punda inabidi anaenda wanampumzisha, maana anahema. Wamepanda watu wawili na wamebeba mtoto wako wao familia na mtoto mdogo wanaye, wanatoka naye huko wanakwenda zao Makka. Sasa wanakwenda wanapumzika, wanakwenda wanapumzika. Wale waliochelewa kutoka Bani Saad ibn Bakr wakawapita, maana wao wanatumia farasi, wanatumia ngamia, kwa hiyo wamekwenda haraka. Wao walipofika wakachukua watoto wote wenye kutoka katika familia zilizoheshimika, akabakia mtoto mmoja tu katika watoto wale. Anafika Bibi Halimatu Saadia na mume wake, ma wajada illa ibn as-saghir wahid, hawakumpata isipokuwa mtoto mmoja tu mdogo. Wakauliza, ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Wakaambiwa, huwa ibnu Abdillah, huyo ni mtoto wa Abdallah. Ahayu abuhu ammata, baba yake yupo hai au amekufa? Qad mata aba, baba yake ameshakufa. Wakashika kichwa, oh, hatupati kitu mara hii. Mume akasema, khudhihi, mke wangu mchukue huyu mtoto, laalla Allah an yubarika lana fihi, huenda Mungu akatubariki kwa huyu mtoto, mchukue. Basi huyu Halima akamchukua, lakini ndio kishingo upande, kabakia mtume peke yake. Ilikuwa hakuwa radhi, lakini atafanyaje? Amwache?
Wametoka Bani Saad warudi vile vile, wakati wamemkuta mwana wakambeba na wakaondoka naye kuelekea zao katika ardhi ya Bani Saad ibn Bakr. Ona ajabu sasa, anasema Bibi Halima, wakati tunarudi ilikuwa usiku umeingia. Anasema adallana al-layl, usiku umetuingia sisi. Fastarahna, tukamua tupumzike kwanza, tusiendelee na safari. Wakana bini hadha, yule mwanangu mimi, kana yabki bukaan kabira, alikuwa analia mno. Fi safarina alula, katika ile safari ya kwanza kutoka zetu Bani Saadi kuja huku. Anasema falamma waja'na ma wajadna min bukaihi shay'a, hatukumkuta kabisa yule mtoto analia, hatukumkuta. Anasema ilipofika asubuhi, mume wangu akatoka kwa ajili ya kwenda kukamua kidogo maziwa. Tulikuwa tuna mbuzi wetu mdogo, tukakamua maziwa kidogo ili apate kuja kumnywesha mtoto wetu na yule mtoto ambaye tumemchukua Maka. Anasema alikamua maziwa mengi mno ya kutosha safari nzima ya kuelekea Bani Saad. Na Bani Saad ni mbali, kutoka Bani Saad mpaka kufika Makka ni mbali mno, kutoka Makka kurejea Bani Saad nako pia ni mbali masafa. Anasema maziwa yalikuwa ni mengi, tukamnywesha mtoto, wakanywa wote wawili, tukanywa na sisi, na bado alibakia. Mume akamwambia, awama qultu laki, sikukwambia mimi, la'alla hadha binu lahu barakan wa sharafan, huenda huyu mtoto ana baraka na sharaf, tumchukue. Anasema tukaondoka naye pale, tukaenda zetu Bani Saad. Anasema fakunna awwal man yasilu, anasema fakunna awwal man yasila fi Bani Saad ibn Bakr min qabli haula ma taqaddamu qablana. Anasema sisi tukawa ndio watu wa kwanza, fakunna awwal, sisi tukawa ndio watu wa kwanza, ma wasala, tuliofika zetu Bani Saad ibn Bakr min qabli haula ma taqaddamu min qablina, kabla hata wale mabwana waliokwenda kabla yetu sisi. Walipofika wakashangaa, nyinyi si tulikuacheni Maka, mmefikaje huku? Kile kipunda kibovu kilipata uzima kwa sababu kambeba mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Anasema akalelewa mtume baina ya mikono ya Bibi Halima kwa muda wa miaka minne, kwa muda wa miaka miwili. Anasema fakunna aghniyaul qaum, tukawa sisi, Bibi Halima anasema tukawa sisi ni watu matajiri sana. Ilikuwa mume wangu huwa anakama maziwa, akikama anapata lita 3, lita 2. Anasema baada ya kumlea Muhammad tukawa sisi tunapata katika maasir vitu vingi sana, tunakamua maziwa mengi, tunauza mpaka ikawa yeye Bibi Halima na mumewe ni maarufu kwa kuuza maziwa na ni maarufu kwa maziwa yao wenye kusifika. Alipata vitu vingi, baraka kubwa sana iliingia katika nyumba yake Bibi Halima. Baada ya miaka miwili akaamua kumchukua yule mtoto kumrejesha nyumbani kwake au nyumbani kwao Bibi Halima. Wakati anamrejesha hakuwa radhi kumrejesha Bibi Halima kwa sababu kuna baraka nyingi zimeingia kwenye nyumba. Basi alipofika Bibi Halima kwa mama yake Mtume Bibi Amina, akamwambia hadha binuki, huyu mtoto wako, inni raji'un ilayki, mimi ni mwenye kumrejesha kwako, raji'uhu ilayki, nimemrejesha mtoto wako. Bibi Amina anamtizama anamwambia, aturidina an takuni ma'ahu marrata thaniya, unataka kumchukua tena? Bibi Halima akasema naam, namhitaji walau nikae tena naye miaka miwili. Akamwambia fahuwa lak, mchukue. Bibi Halima akafurahi, akarudi naye tena Bani Saad, kwa sababu kuna baraka nyumbani mwake imeingia. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kumlea mtume kwa wakati ule ilikuwa unaingiza baraka tu kwenye nyumba yako, baraka tu ndo zinazoingia, tutaona. Basi aliporudi Bibi Halima akawa anaendelea kumlea, anaendelea kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka imefika stage siku moja mtoto wa Bibi Halima Tusaadia pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliamua kutoka kuelekea zao katika ghaba, msitu. Unajua kule ni shamba, Kwa walikwenda kwenye mwitu kwa ajili ya kuchuma chuma vitu viwili vitatu na kumrejeshea na kumpelekea mama. Wakati wamekwenda kuchuma chuma, basi Mtume kuna mahala akasita, akamwambia subiri, niingie mimi zaidi kwenye msitu, anamwambia mwenzake, alafu nitatoka nitakuletea kile ambacho nimekichuma. Yule mwenzake akamwambia, wewe subiri hapa, mimi ndo niende. Basi mwenziwe akaenda, ambaye wamelelewa pamoja. Huyu mmoja ni mtoto Halima. Akaingia Mtume kabakia peke yake pale, analinda luggage, mizigo. Ghafla faata ilayhi rajulan, wakatokezea mabwana wawili wakamjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa umruhu 4 sanawat, ana umri wa miaka 4 tu hapo. Walipokuja wale watu wawili, fa akhadhahu, wakamchukua, fashaqqahu min baini sadrihi, wakampasua hapa katika kifua. Thumma stukhrija qalbahu, kisha umetolewa ule moyo wa Mtume. Thumma ghusila, ukakoshwa. Wa ushia bihi imanan wa yaqinan wa islaman, ukasafishwa vizuri, ukaingizwa ndani yake imani, yaqini na Uislamu. Alafu moyo ukarudi. Wakati unarejeshwa ule moyo, yule mtoto yule ambaye aliingia kwenye msitu anarudi, ndo anayekuta yale yanayoendelea. Subhanallah. Fafarra ila baitihi, kakimbia nyumbani kwao mbio. Fa akhbara ummahu ma yara min Muhammadi, akampa taarifa mama yake alichokiona kwa Mtume. Akamwambia nimemuona, laqad ata alayhi jinani, wamemjia majini wawili, wale majini wakampasua wakamtoa moyo, kisha akamrejesha, kisha akakimbia. Mama Halima Saadia likamtia hofu, akachukua kila nguo ya Mtume na kumkimbilia kule alipo. Alipomkuta yupo hai, akastarehe, akapumzika kidogo, lakini fa akhadhathu, akamkamata, thumma raja'aha au thumma raja'athu ila baitihi, kampeleka mpaka nyumbani kwa mama yake. Hakwenda naye tena pale katika nyumba, kampeleka mpaka nyumbani kwa mama yake Maka. Alipofika kwa Bibi Amina, anamwambia chukua mtoto wako, chukua, khudhi binaki, mchukue. Khashitu an yamuta baina yadayya, naogopa asije akafa mikononi mwangu. Laqad talaa alayhi, alijiliwa leo huyu bijinan, majini wawili wamemjia wakampasua, wakamfanya nini? Khashitu an yamuta baina yadayya, asifie mikononi mwangu, chukua mwenyewe mwanao, basi metosheka. Bibi Amina akamwambia hadha ma khifti ala nafsik, hadha ma aujasat ala nafsiki khifa, hichi kimekutia hofu wewe. Akamwambia inni la adhunnu annahuma aljinan, mimi sidhani kabisa kama hao waliomchomozekea mtoto wangu huyu ni majini. Bibi Amina anasema sidhani kabisa kama waliomchomozekea mtoto wangu ni majini. La shakka innahuma malakani karim, lazima watakuwa ni malaika watukufu hao. Laqad raaitu ajaban mundhu huwa fi batni, mimi nimeona ajabu kutokea yeye yupo katika tumbo langu, na hiyo si ajabu uliyoiona wewe. Mimi nilikuwa ninaona mambo mengi sana wakati nimembeba yeye, lakini kwa vile umemrejesha kwa mama yake, basi nimempokea. Na wakati huo Bibi Amina alikuwa anafunga milango yake, anakwenda zake katika ardhi ya Madina kulizuru kaburi la mume wake wakati huo ameshakufa. Tupate alhamdulillahi rabbil alamin. Hivyo sasa, watukufu wa Islam, Bibi Amina wakati ule aghlaqat babiha, amefunga milango yake, wahajarat ila almadina, na akaondoka yeye Bibi Amina akaondoka na kuna binti mmoja anaitwa Thuwaibat al-Aslamia, akaondoka na babu yake Mtume ambaye ni Abdul Muttalib pamoja na Mtume mwenyewe. Kwa hiyo walikuwa watu wanne katika safari hiyo ya kuelekea zao Madina kulizuru kaburi la baba yake Mtume. Na kweli wamefika zao Madina. Walipofika zao Madina, ala kulli hal, wakalizuru kaburi la baba yake Mtume. Wakati wanarudi sasa, fa asabat Amina maradan, Bibi Amina akapata maradhi.
Na walikuwa washafika katika mji mmoja uko baina Makkah wal Madina, mji ulikuwa unaitwa Abiwaa. Pale Bibi Amina akaumwa mno na akajua hasa hafiki Makka, akamwita Bibi Thuwaiba al-Aslamia, akamwambia ya Thuwaiba, ewe Thuwaiba, khudhi bini hadha, mchukue mtoto wangu huyu, wa rabbaitihi, na umlee wewe, mlee bikhuluqin hasanin wa adabin jamil, kwa tabia na nidhamu na heshima kubwa. Inni la ashukku anna bini hadha lahu sha'n min ba'd, mimi nina tamaa kubwa mtoto wangu huyu ana jambo kubwa baadaye litakuja kutokea. Fandhuri ilayhi waqumi indahu wakuni maa, mtizame, simama mbele yake, kuwa pamoja naye. Na kweli famatat Amina, akazikwa Bibi Amina, wadufinat Abiwaa, akazikwa pale pale Abwaa. Kwa hiyo Mtume akamkosa mama yake, amemkosa babake, hajazaliwa, anakuja kumkosa tena mama yake mzazi akiwa na umri wa miaka 4, katika riwaya 6. Basi Mtume akaondoka na kwenda kuishi na babu yake katika ardhi ya Makka. Kwa hiyo Mtume akaishi na babu yake. Wa kana Abdul Muttalib yuhibbuhu mahabbatan jamma, Abdul Muttalib alikuwa anampenda mno. Ona haya mapenzi ya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib kana lahu kursiyul wilaya, alikuwa na kiti cha uongozi, kwa sababu yeye ndo alikuwa ni rais wa Makka kwa wakati ule. Kwa hiyo alikuwa na kiti cha kuongoza. Kana la ya'muru ahadan min auladihi an yajlisahu, alikuwa anachukia mno kumwona mtoto wake yoyote anakwenda kukaa katika kiti kile. Akimwona mwanawe anamkaribia, anamgomba. Walakinna idha jalasa Muhammadan yuhibbuhu wa yarda bihi an yajlisahu, ilikuwa akikaa Mtume katika kile kiti cha Abdul Muttalib, akikaa Mtume basi Abdul Muttalib automatically huwa anapenda na anaridhika katika nafsi yake. Alafu anasema la yakunanna libni hadha lahu sha'n, huyu mwanangu atakuja kuwa na mambo huyu baadaye, lazima atakuja kuwa na mambo. Ikawa anaendelea kuishi naye mpaka imefika steji Abdul Muttalib utu uzima umemchukua, naye akaelekea katika mauti. Wakati yuko katika njia kuelekea kifo, akamwita Abu Talib. Abu Talib ndiye aliyehodhi madaraka baada ya Abdul Muttalib, yani urais ule umekwenda kwa Abu Talib baada ya Abdul Muttalib. Abu Talib ni mtoto wa Abdul Muttalib, ni ammi yake Mtume. Akamwambia, ya Abu Talib, khudh hadha Muhammad faj'alhu min auladik, mchukue huyu Muhammad na umfanye katika watoto wako. Wallahi inni uhibbuhu hubban kabira, mimi nampenda mapenzi makubwa. Wa arjuka an tuhibbuhu aidan, na nakuomba umpende na yeye vile vile kama unavyowapenda watoto wako. La yakunanna libni hadha lahu sha'n, na tamaa kubwa na mtoto wangu huyo atakuja kuwa na mambo baadaye. Akafa Abdul Muttalib, akazikwa. Hapo ndipo Abu Talib akachukua dhimamu ya kumlea Mtume. Na kweli Abdul Muttalib kama Abu Talib kama alivyopewa wasia na babake, basi akawa anampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpaka wanachuoni wanatusifu au wanamsifu, anasema wa kana yuhibbuhu akthara min auladihi wa malihi, alikuwa anampenda Mtume zaidi kuliko hata watoto wake na mali yake. Abu Talib anampenda Mtume kuliko hata watoto wake, watoto wake kina Jaafar, kina Ali ibn Abi Talib, watoto wake Abu Talib kina Fatima wa Ahlul Majar. Basi na Uqail, Uqail ni mtoto wa mwisho wa Abu Talib. Abu Talib alikuwa ni kathirul iyal, ana watoto wengi sana, qalilul mal, lakini mali yake ni kidogo, hana pesa. Na mzigo kapewa mwingine, mlee na huyu watoto wako na huyu pia umlee. Lakini ona ajabu ilikuwa inatokea. Abu Talib kana idha ata bit-ta'am li auladihi Yushariku ma'ahu Muhammad au ma'ahu Muhammad. Alikuwa Abu Talib anachukua chakula na kipeleka kwa watoto wake, alafu anashiriki mtume katika chakula kile, wanakula pamoja. Kwa hiyo yut'imuna ma'a rasul, wanakula pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ona ajabu sasa ilikuwa imetokezea hapa. Anasema fa idha akalu ma'a Muhammad, wakila na mtume, yashbauna, wanainuka pale wameshiba, wanatoka pale wame. Wa idha lam yakuluna bi Muhammadin yatuna abahum wa yaquluna ya abana ju'na, wakiwa hawajala na mtume wanaenda kwa baba yao, baba tuna njaa, hatujashiba, hatujashiba. Ndo akabaini Abu Talib ya kwamba hao watoto wangu wakila na Muhammad wanashiba, lakini wakila peke yao hawashibi. Basi ilikuwa kila chakula anapokeka kwa watoto wake, na mtume sharti ale pamoja na watoto wa Abu Talib. Basi wanakula mara moja na imetosha. Subhanallah, ilikuwa na baraka na sharafu kubwa, lakini mwenyewe mtume hajijui haya yote yanayoendelea, hatambui. Amelelewa na ami yake huyu muda mwingi sana, mpaka ilifika stage mtume yuko kwenye umri wa miaka 12, yar'a al-ghanam, mtume anachunga mbuzi, anatoka na mbuzi wake anakwenda zao mpaka katika wadi au shiabi Makka, kwenye mabonde huko majango ya Makka, anakaa huko tulu laila hata yataala nar, usiku au mchana mzima mpaka usiku tena unataka kuingia, ndo anarudi na wale kondoo, mbuzi, anakwenda kuwapeleka kwa bwana wake, anapewa pesa mbili tatu, mtume anaichukua anakwenda kumpelekea ammi yake Abu Talib, nimepata hii leo katika mahangaiko yangu. Asomeshwe na nani? Hana mtu wa kumsomesha mtume. Alikuwa nabiyul ummi, amekuwa mtume hajui kuandika, hajui kusoma, hivyo vitu vyote hatambui ndio kitu gani. Yeye sio kama watoto wametoka kwenye royal family wakafundishwe hati, wakafundishwe mantiki, wakafundishwe, lakini mtume amekuwa ahsanu bil maqal kuliko wote katika mazungumzo yetu, alifaulu kushinda wote. Alikuwa hodari wa kuzungumza, maneno yake ilikuwa mujazul maana, asema mujazul mabna a'dhamul mabna. Ilikuwa neno la mtume dogo, lakini lina maana pana. Alikuwa ni fasaha sana kuzungumza kuliko wote. Neno dogo lakini lina maana kubwa. Wakati mwingine mpaka anamuuliza mtume, ma maana hadhihi alkalma, hichi kilma kina maana gani? Mtume anakifafanua. Kafaulu katika uzungumzaji, lakini Allah ndiye aliyemwandaa kwa haya, kampa na kambashiria kwa kuwa ni mtume wake tu, alafu ni kipenzi cha Allah. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa bado anaendelea kufanya zile shughuli na tena na kuendelea na tena shughuli zile, mpaka siku hiyo ikaja ikatangazwa biashara kwenda kufanya katika ardhi ya Habasha. Wakati wa Abu Talib ni kijana bado, nguvu anazo katika ardhi ya Syria, Sham. Kwa hiyo Abu Talib bado nguvu anazo, alipewa biashara na mmoja miongoni mwa matajiri wa Makka aende kuuza, kwa sababu matajiri wao hawendi, wanatafuta tu vijana, wanatafuta watu, wanawapa bidhaa zao, nendeni Syria, Sham, kauzeni pato mnalolipata, tunakuja tunagawana. Kwa hiyo utapata kidogo na mimi nitapata kidogo, na hii ndivyo walivyokuwa wakifanya. Ala kulli hal, hilo likadumu na likawa. Wakatoka siku hiyo Abu Talib, Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na msafara kuelekea zao katika ardhi ya Habasha, Syria au Sham. Na hii wanasema wanachuoni, Abu Talib alimkataza Mtume kwenda. Mtume anamwambia ammi yake, ya Abu Talib, ya ammi, uridu an akuna ma'aka fi hadha as-safar, nataka kuwa nawe katika hii safari. Abu Talib akamwambia Muhammad, innaka saghir, wewe ni mdogo bado, la tastati'u an tatiqahu, huwezi kuihimili safari hii na mikekekeke yake iliyokuwemo ndani ya safari. Anamwambia la ya ammi, uridu an usaiduk, mimi nataka usaidak, nataka nikusaidie mizigo hii na kila kitu, nataka nikusaidie. Mtume alikuwa na adab na karam, anajua namna ya kuishi na wazee wake, sio mathalani ya vijana wa leo hawatambui kuishi na wazee.
Mzee anaweza akapita na mzigo pale, wala asimjali, asimthamini kwa lolote. Anaweza akarudi na vitu ndani wala asipokee. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala bado hajawa mtume, hatambui hayo, lakini bado alikuwa anathamini, anajali, huyu ni mkubwa wangu mimi, anataka msaada wangu, na yeye alikuwa anajitolea. Hakuna mtoto yoyote wa Abu Talib alikwenda, baba nataka niende na wewe katika safari, hakuna. Lakini Mtume ametoka na mwambia, nataka nikusaidie mizigo yako safari. Miaka 12 tu. Ammi yake akamwambia sawa, tutaenda. Wakatoka Mtume pamoja na Abu Talib na waliokwenda katika safari. Safari ilikuwa ni refu sana. Wanakwenda zao katika ardhi ya Habash, wao wanakwenda katika ardhi ya Sham. Wakiwa wanakwenda huko, kuna mchungaji mmoja anaitwa Bahira. Walikuwa wanakatiza katika mji mmoja unaitwa Basra. Basra ipo Iraq. Tayari washaingia zao katika jiji la Iraq. Sasa wanapita zao pale Basra, fawajadu rajulan qad jalasa tahta ash-shajara au tahta dhilli ash-shajara, wakamkuta mtu amekaa chini ya kivuli cha mti. Huyu bwana Bahira alisimama kuangalia ule msafara, fawajada anna min bainihim ghulam, akapata katika msafara ule kuna kijana mdogo, wa min fawqiha ghamamatun tadhilluhu indama ishtaddat harri ash-shams. Anasema wakati anatizama juu ya yule kijana mdogo kuna kiwingu kinatembea, ghamama, kiwingu kinatembea. Kila jua linapokuwa kali, basi kile kiwingu kinachomoza, na jua linapokuwa hafifu makali yake, basi na kile kiwingu kinafanya kupotea. Kiwingu hichi kimeishi na Mtume mpaka ameingia kaburini. Miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kanat alghamama tadhilluhu indama ishtaddat harri ash-shamsi tulu hayati au tula hayati, maisha yake yote kiwingu hicho kilikuwepo juu ya kichwa chake. Anapendwa na Allah. Allah atakubali kumpa joto, kumpa dhiki, kumpa bariku, kumpa jua kama hili. Ma sha'ara Rasulullah min ad-daw abada, Mtume hakuhisi lile joto lile, halikumhisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, labda joto la vita na joto la kutolewa roho ndiko alipopata na joto, lakini jua kali halikumpata. Basi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walipokaribia kwa yule bwana anaitwa Bahira, Bahira akamwambia taalau anzilu ila baiti, teremkeni nyumbani kwangu, njoni. Wale wote wakaja mpaka katika nyumba ya Bahira wakaingia. Leo nataka nikukaribisheni karamu. Wakaingia ndani, wakakaribishwa karamu pale. Sasa Bahira anatizama vizuri katika wale, mbona yule mtoto simuoni? Watu washaingia ndani, lakini yule mwana aliyemkusudia, maana wito huu hasa ni kwa sababu ya yule mwana, lakini ndo hamuoni. Akatoka nje, anamkuta yuko baina ya mizigo, kaekwa Mtume kwenye mizigo yale ngamia, mizigo yale yaliyobebeshwa bebeshwa. Basi naye Mtume kakaa kitako pale, hana hata habari ya yeyote. Bahira akamwendea akamwambia, taali ya ghulam, njoo. Ibnu man ant, we mtoto wa nani? Akasema ana ibnu Abdillah, mimi mtoto wa Abdallah. Akamgeuza katika mgongo wake. Alipomgeuza mgongoni mwake pale, akamwambia uqsimu billata wal uzza man ant, naapa kwa Lata na Uzza. Bahira anasema neno haya, naapa kwa Lata na Uzza, niambie wewe nani? Mtume akamwambia maneno haya, wallahi la tuqsimu alayya billata wal uzza, kwanza usiniapie mimi dhidi ya Lata na Uzza. Ma akrahu shay fi dunya bughdahuma, sikuwahi kuchukia kitu katika dunia kama nilivyochukia ayo masanamu. Usiniapie kwa Lata na Uzza. Ndio Bahira akatizama mgongoni pale, akaiona ile alama yenye kuthibitisha. Bahira ni mchungaji, wachungaji wa Kinasara, kwa hiyo anatambua na habari za Mtume. Akaiona ile alama, akamchukua, akaingia naye mpaka ndani katika Nyumba yake kule alikoalika wageni, akauliza ibnu man hadha, huyu ni mtoto wa nani? Abu Talib akasema huwa ibni, huyo ni mtoto wangu mimi huyo. Akamwambia kadhabt, muongo. La yakuna, anasema la yakunanna abu hadha at-tifl qad mat, mtoto huyu babake lazima atakuwa amekufa. Akamwambia naam, huwa ibnu akhi, huyo ni mtoto wa kaka yangu. Akamwambia njoo, la tadkhul ma'ahu fi Sham, usiingie naye Sham huyu mwana, rudi naye Makka. Fa in arafu ahla Sham, fa in arafuhu ahla Sham, wakimjua huyu mtoto watu wa Sham, yaktulunahu, watamuua. Kaanni araftuhu, kama mimi nilivyomtambua, basi watu wa Sham wakimjua watamuua. Rudi pamoja naye Makka. Mtume hakubahatika kuingia Sham, yeye na ammi yake, na ammi yake kwa kuwa alikuwa analihofia hilo, kakabidhi mizigo yake kwa mtu mwingine, kaenda naye Makka, hakuingia tena Sham, kwa sababu Mtume wa fi katifaihi alamatun sha'aratun mutawatiratun kaannahunna urifa furs, kuna alama huko nyuma, kila mtu alikuwa anamtambua Mtume kwa alama hiyo, mpaka masahaba wake walikuwa wakiheshimu alama hiyo. Mpaka siku moja Sayyidina Ali ibn Abi Talib alikuwa amepandishwa juu, kuna sehemu apande juu, hafiki, basi Mtume kaeka mgongo wangu, anamwambia irkab ala dhahri, panda mgongoni mwangu. Sayyidina Ali akapanda, lakini akawa ameinua mguu mmoja. Mtume akamwambia limadha waqafta bi ihda min rijlai, mbona umesimama kwa mguu mmoja? Anamwambia Rasulullah, hadhihi alama, alamatu dalilu nubuwa, kuna alama hapa, dalili ya utume, sitaki kuikanyaga. La uhibbu an ud'a rijli fawqa, sipendi kuweka mimi mguu wangu juu yake. Mtume akamwambia la, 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 weka mguu wako, weka mguu. Akamwekea mguu wake. Walikuwa wanaheshimu alama ile masahaba waliopita, ilikuwa ni dalili nubuwa tu yenye kuthibitisha utume wake. Watukufu Islam, habari hii tuikwamishe hapa biidhnillahi taala. Allah akipenda, Ijumaa inayofuata tutakuja tutaisimulia habari hii ya mtume wetu Muhammad baada ya kurudi Makka. Je, kulijiri kitu gani na aliendelea na maisha gani? Hayo yote kuyapata, basi tuhudhurieni katika jalsa zetu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك لا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب.